KTN News.
Na mzozo wa uongozi kati ya gavana wa Siaya James Orengo na naibu wake William Oduol umefikia kilele, huku sasa chama cha ODM kikimtaka Oduol kujiuzulu mbele ya kuwasilishwa mswada wa kumtimua katika bunge la Siaya siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kwa upande wake, Oduol anasisitiza kwamba hatajiuzulu na kwamba atapigana vita vya kuikomboa kaunti ya Siaya akiwa katika wadhifa wake wa naibu gavana. Bramwell Bwire anaarifu.
Chini ya mwaka mmoja tangu kuapishwa kama gavana na naibu gavana wa kaunti ya Siaya, uhusiano kati ya James Orengo na William Oduol umedorora kupindukia. Kwa mujibu wa naibu gavana William Oduol, masaibu yake yana chimbuko na ushahidi aliyowasilisha kwenye bunge la Siaya kuhusu ubadhirifu wa fedha katika hazina ya kaunti chini ya utawala wa gavana James Orengo. Hofu ya Oduol ikiwa huenda bunge la kaunti likazika ushahidi huo kwa kupuuza kumpa mwaliko bungeni.
I am assuming that the assembly has the capacity to interrogate that evidence, and I still hope that they will invite me to go and present my oral evidence. Again, I insist, in front of media and the public. They should not invite me to go and present it to some small committee that they are going to set up.
Na siku chache baadaye bunge lilipuuzilia mbali madai yaliyowasilishwa na Oduol kuwa hayakuwa na ushahidi tosha wa kumfanya kwao kumhoji gavana Orengo. Oduol akiwa kwenye hafla moja ya mazishi aliibua madai ya ubadhirifu wa mali ya umma, matamshi yalionekana kumlenga Orengo. Hilo likamsababishia kufika mbele ya bunge la kaunti hiyo kufafanua zaidi kuhusu matamshi yake. Kilichofuatwa ni kuondolewa kwa walinzi wa Oduol na baadaye kuzuiliwa Oduol kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri wa kaunti hiyo.
Tutatumikia wananchi vile kiongozi wetu alifikiria wakati alileta ugatuzi, na kamwe hatutatishwa na kamwe hatutatingika.
They cannot decide whether I'm attending a cabinet meeting or not. They don't have a choice. It is not within their remit to decide for me when and when not to attend.
Uhasama kati ya wawili hao ulifikia upeo wake majuma mawili yaliyopita kwenye hafla moja ya mazishi yaliyohudhuriwa na Orengo na Oduol. Vurugu zilianza tu alipopanda jukwani Oduol kuwahutubia waombolezaji, ikiwalazimu maafisa usalama kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya wafuasi wa wawili hao kwenye hafla hiyo. Na sasa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa aliye pia mbunge wa Ugunja iliyoko Siaya, Opiyo Wandayi, ametoa kinachoonekana kuwa msimamo wa chama cha ODM, chama walichochaguliwa nacho Orengo na Oduol, na kumtaka Oduol kujiuzulu.
If you are one of those people who is being used by your opponents to destabilize our counties, we shall deal with you. Oh, come on. We shall deal with you ruthlessly, regardless of who you are.
I am not resigning. I will tough it in. I will fight with them to the very end. Even if it means I am going to become the official opposition leader in their county under my position, I will do exactly that.
Siku ya Jumatatu kunatarajiwa kuandaliwa mswada wa kumtimua William Oduol katika wadhifa wake kama naibu gavana wa kaunti ya Siaya. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Na katibu katika wizara ya magereza.